G Video Production.
Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa G Video Production. Kama kawaida yetu tunakuletea habari za burudani na kijamii, na leo tupo katika mambo ya kiburudani. Tupo na mchekeshaji ambaye wapo serious sana katika uchekeshaji wao, na huyu ni mtu na mke ambao wanafanya uchekeshaji kama mtu na mke wake, na ni mtu na mke wake kweli. Nadhani wengi mnamjua kama mnavyomuona huyo hapo kwenye video. Acha niwaachie video kidogo ili muangalie, alafu tuendelee na mastori yetu.
Kwa mtaendelea kunishikilia hivi mpaka saa ngapi?
Subiri, hapana kukuachia mkono hapa eh? Mpaka ufanye tunachokitaka sisi, umenifahamu?
Utununulia abaya.
Aba, subiri, subiri kwanza, subiri. Nacheni basi mikono. Twendeni huko wakati tunaongea, twendeni kwenye gari.
Twende wapi? Kwenye gari tukafanye nini?
Kwenye gari.
Kwenye gari tukafanye nini?
Kwa sisi tunaenda zetu.
Tunaanza tu wapi?
Hamna kwenda zetu hapa. Mpaka tununulie abaya pale.
Kwa leo subiri, mmeamua mshirikiane, au sio?
Ndio, letu ni moja.
Haya, nendeni hapo baya mkanunue. Mimi niacheni.
Nisikiwe, usifanye punguani.
Hamuna kuondoka hapa.
Au sisi utuachie nani?
Hamuna kweli kuondoka.
Sisi utuachie nani na kuuliza?
Si mnaenda kutafuta baya?
Tuenda kutafuta habari.
Naam, nadhani mmemuona na natumai wengi mnamjua. Kiukweli jamaa ana jambo lake leo, ana jambo lake ambalo ni Abaya Point na ni duka ambalo amelifungua sasa, na katika ufunguzi wake bwana amefanya mambo ya ajabu. Tunaweza tukasema ni mambo ya ajabu kwa comedian wa kawaida kawaida kutoka Zanzibar. Mara nyingi Zanzibar inakuwa ni ngumu sana kwenda na entertainment kwa sababu ya na hizi ni culture zetu kuliko wenzetu wa Tanzania bara. Entertainment kidogo imekuwa kwa sababu wanasapotiana sana. Kwa hiyo kuna vitu ukivifanya huku inakuwa ni ajabu sana. Kiukweli amepata kumwalika mkuu wa wilaya Mheshimiwa Rashid Msaraka. Pia hakuwa nyuma, amemleta mchekeshaji maarufu kutoka Dar es Salaam anayetambulika kwa jina la Shafii. Huyu hapa nitakuwekea video kuanzia mwanzo tulivyoenda kumpokea hadi kwenye duka lake tulipoenda, akakaguza watu jinsi duka lilivyo, watu wakaliona na akataja bei zake. Kiukweli price zake ni ndogo sana. Mimi sitaki niongee mengi, wasikilize wenyewe. Hawa hapa.
Moment ilipo na nini, sijui mimi sijawahi kufika, ndo mara ya kwanza unajua.
Ndio mara ya kwanza kufika Zanzibar na ndio nafikia kwa bosi wangu hapa.
So yeah, au sio?
Safiri. Ndio.
Yeah, so nimekuwa excited sana na nimeenjoy na nimefurahi. Kwa natamania kuona makubwa zaidi ya hapo.
Usiwaze, karibu baba. Na ukaribia.
Shukrani sana.
Mke mwenyewe.
Namuonaje unasema huyu sasa? Mzima, lakini nimefurahi kuona mambo mzima.
Nimekuletea rapa mwingine huyu.
Huyu una hapa.
Rapa, atarapu naye sio. Atarapu. Safi.
Mpe kidogo uone.
Eh?
Mpe kidogo uone.
Mpe ile yako kwanza.
Hebu nipe kidogo.
Nataka ile yako wewe ile apokee kwa sababu yule mtoto alofanya mule sasa alimpenda. Kwa anaweza kurap.
Kweli? Sasa ngoja tukifika sehemu pakitulia nitakuonyesha.
Fresh mtaua hivi.
Hapo fresh.
Nipige kidogo.
Naam, karibu.
Bwana, tumeshampokea Shafii, au sio? Shafii comedian, one of the best comedian East Africa, sio Tanzania tena, au sio? Ni brand moja, mwambie asogee.
Yeah.
Sisi tunamuita brand.
Bwana, nimeona.
Bwana ametoka Mbeya kupiga tukio, amefika hapa tayari, yuko mke, yuko na Datu, tuko na timu nzima, tunaelekea maeneo ya tukio zima, au sio mzee wangu?
Yeah.
Karibu sana. Salute sana.
Sema itakuwa vizuri kama utaondoka na pesa kama 3, 4, 5 ukaenda ukawapelekea huko. Au unaondokaje mtupu hapa?
Karibu sana, sema hapa tutakuwa hauko peke yako. Mheshimiwa atakuja hapo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hakuja kusupport Mheshimiwa mfahamu. Inaonyesha jinsi gani jambo letu lina ukubwa, au sio? Sawa, subiri nitamsha na shehe. Oh, amejaza. Sogeni basi, sogeni mara moja. Sogeni basi. Au tuje tupate kwa ajili ya picha kule nje.
Napenda patele mfano kama kutofautiana katika nyimbo sana katika nyimbo kwa
Ni vyepesi yani, hasa unakuta wasanii fulani wakitaka kututumia watu huwa tunaambiana. Kwa mfano Mario anataka kumcheka, anamcheka, mcheke fulani.
Kuna mcheki labda Best King au Suri au akina Kawina, kwa mnakutana nini, inakuwa ni vyepesi, hata ikiwa ni mwaliko na nini.
Lakini pia vile mfano kama mkiwa kama team, like a team, inasaidia pia kama mfano msanii kakupata, unaweza ukamfanyia just free kwa sababu anaonesha support kwako, pia inakuwa hivyo.
Sisi kwa sasa hivi sisi tulipofikia, vijana wengi sana na kwa fedha inakuwa mbele kutokana na kwanza wanakuwa tayari wameshajipata. So huwa inategemea, lakini kuna advantage. Msanii anapokupa kazi akikupost ile kwako pia ni advantage kubwa.
Ndio.
Kutokana na followers walionao ni wengi, so unaona unapata kuonekana. Lengo letu lilikuwa ukionekana kila kitu kinakuja nyuma, iwe fedha, watu, si nini, lakini lengo lilikuwa ni kuonekana. Unaona kuna vitu sisi tumefanya for free vingi, unaona vingi tumejitoa for free tu, lakini kwa sababu gani? Nakuwa najua kabisa kwamba okay, lakini end of the day yeye mwenyewe sasa hivi akinicheka anajua kabisa kwamba Shafii ana uhitaji wa kitu fulani. Kwa kuna fungu, njoo na watu 15, kuna fungu fulani. Umeona? So inakuwa inasaidia. Lakini kwa timu inakuwa ni nzuri kwa sababu mkisapotiana mkawa mna nguvu, mkifanya kitu kinaweza kuonekana kwa uharaka. Yaani wewe ukiwa na nguvu, huyu ana nguvu, huyu ana nguvu, huyu ana nguvu, huyu ana nguvu. Yaani mkifanya kitu kwa pamoja kinakuwa kinaweza kuonekana kwa sababu tayari wote mnakuwa mna nguvu. Mkuze page zenu zote. Page zikiwa kubwa inamaanisha mkipost kwa wakati inakuwa ni kubwa. Lakini pia hata nadhani najua sasa TikTok inatengeneza fedha nyingi. Mlikuwa mnatengeneza zile games challenge, kule wanapata pesa nyingi sana. Kwa mfano wiki zilizopita mwanya alitengeneza pesa nyingi kama dola 4,000 na kama milioni 11 na kitu. Sisi wengine tunakosaga tu muda wa kukaa ma live na nini, lakini kama unapata times na nyinyi wenyewe sasa mnaandaa na nini, au sometimes mna approach watu wa kule mnatengeneza, kwa hiyo inakuwa inasaidia kukuza huku. Sababu wale kule wanakuwa na brand kutokana na sehemu waliopo ni kubwa, lakini wana advantage ya kupata vitu vingi. Kuna medias kubwa, umeona? Yani hiyo ndio inakuwa inawasaidia na wapush. Lakini pia wanakuwa wanakutana na watu ambao nyinyi kwa mkutana nao. Ndio maana wale na wakuza wanakuwa wakubwa. Lakini sio ukijieleza vizuri ukatengeneza ushikaji, ni bwana sisi the best TikTokers in Zanzibar. Nataka niandae game challenge, hiyo nayo inakuwa nzuri. Tuna washikaji wa Zanzibar leo tunashindana nao mwanangu, sawa sawa. Unaona, lakini pia mnaweza mkaalika, mnajitoa nyinyi wenyewe, mnatafuta watano wakubwa wanakuja, mnashoot nao na nini. Yaani maanisha wakija kama mtu amekuja hivi, yaani kisha una clip hata 20, umefunza graph hiyo 20 20, unakuwa unapandisha, umepandisha za kwako mbili, zinafuata zake mbili, uko naye. Hiyo inakuwa inasaidia, inakuza page, inakuwa inachangamka.
Inasaidia pia, inakuza brand ndio.
Yeah. Sababu hata ile sura zao
Zimeonekana,
kwa ikionekana tu upo naye ni vizuri sana kuuza, kupata numbers na vitu kama hivyo.
so inshallah tutafanya kama hivyo, tutapata ushirikiano kama huo ili
Yaani hiyo ni nzuri. Yeah.
Hapa alikuwa tuje huko tujitengeneze content ambazo ni kwamba zitasaidia kutuonyesha sisi zaidi, kuonekana zaidi pia.
Kwa sababu kuna motivation najua hapo huku motivation, lakini na kweli kuna motivation kina Mansuri, sio kina Amirado. Umeona? So unaweza ka arrange kama ngoja tumtafute Amirado. Sasa kutokana na wengi wanafanya nini? Kama ni watu wa music, mnacheka watu wa music. Sio kuna kipindi alikuja huko. Sasa wakiwa kwa mfano watano, na arrange namna gani wakija watakuwaje na nini, mkiwapata wale inawasaidia.
Sisi ni wale watu ambao tunatengeneza content ambazo zinahusiana na zile wimbo, yani just tunafanya kama action. Mfano kama mtu yuko kwenye mapenzi, nadhani utakuwa unaziona, lakini hujui kama ndio hii hapa.
Moment ni
Tunatengeneza kama scene zile za kuongea. Mwanzo tulikuwa tunatengeneza scene ambazo za ku play tu, huongei, lakini unajulikana kitu umemaanisha vitendo. Lakini sasa hivi ndio tunaongea kupitia zile scene kama mnavyozifanya nyinyi zile. Mfano umeenda sehemu umemkuta mpenzi wako kakaa na mtu mwingine, kwa hiyo ni vipi utafanya, unaweza kupeleka ujumbe kwa jamii. Vile ndio tunavyotengeneza sisi.
Sawa.
Hakuna mpya.
Sasa ndio kushika mwenyewe.
Okay. Mambo mazuri.
Safi.
Ni wapi wote?
Ni hapa. Sasa niko na mtunzi wa mashairi wananijua, wananielewa sasa kindani ndani.
Baria. Okay.
Umeelewa? Kwa mizigo inakuja moja kwa moja.
Ndio.
Mwambie shemeji achague anayotaka.
Sawa. Duka linaitwaje?
Abaya Point. Ndio.
Abaya Point. Yanatoka wapi mabaibui? Maabaya haya.
Sehemu tofauti tofauti. Kuna yanatoka sehemu gani gani?
Yuko wapi mtu ambaye atatuelekeza?
Dubai.
Oya, ushamaliza wewe? Oho, ushamaliza kuongea naye? Mheshimiwa kwanza mara
Yanatoka wapi?
huyu kwa muongeaji kwanza.
Mbona jamani mnaonaona haya bwana?
Njoo kazana kwa mfano mheshimiwa.
Marketing inaona haya bwana. Wa salam, vipi hali?
Nataka maelezo kwanza inatoka kwa
Tumekuja kutembelea duka lenu. Tumeambiwa Abaya Point ni miongoni mwa maduka ambayo hapa Zanzibar yanaongoza sasa hivi kwa brand ya kuleta maabaya. Sasa nimealikwa nije na mimi nije nijionee mwenyewe binafsi, kwa hiyo nimeamua kutenga muda nije. Sasa nisaidieni maelezo ya kutosha.
maelezo yake ni haya. Hizi ni brand ambazo zinatoka sehemu tofauti. Yaani sio kutoka hapa hizi. Ushanifahamu. Mfano kama juzi kuna design hapa ambayo imetoka. Sio ambayo imetoka wapi? Hii ambayo umevaa.
Bei.
Dubai eh? Hii imetoka Dubai. Kama hizo zilitoka Dubai zimetoka 50 tu zimetengenezwa. Dunia nzima ziko 50. Sio umenifahamu? Lakini kwa hapa amezipata 20. Kwa hapa tunakuja mzigo kila wiki wanafungua mzigo mpya, kila wiki wanafungua mzigo mpya. Ndio kama unaziona. Kwa hizi sio bon hapa, ni bon nje ya Zanzibar.
Okay.
Ushanifahamu?
Yes, lakini pia kizuri chengine ni kwamba bei zake zipo affordable, kwa maana kuna wale kidogo ambao hawajiwezi kidogo, lakini kuna yule ambaye ana uwezo wake.
Kwa
Lakini kutokana na bei za hapa ni bei ambazo zipo affordable, kwa maana kwenye 195,000 kushuka chini ndio bei za hapa. Quality yoyote ambayo itakuwepo hapa ama design yoyote ambayo itakuwepo hapa na uzuri wowote ambao unaonekana katika bei zilizokuwepo hapa, lakini bei yake ni hiyo. Hakuna 200,000, hakuna 350,000, hakuna 500,000. Ni 195,000, 80 kuendea chini.
mpaka 50,000, 50,000, 55.
Yes, mpaka 55.
Kama siku ya leo tumeshusha ofa kwa sababu abaya wenyewe wana slogan. Kama kuna slogan ambayo wanasema tunavisha Zanzibar design nyingine. Sio unifahamu?
Okay.
Kwa ndio kama unavyoona tumekuja kufanya mabadiliko kwenye upande wa kuvisha hasa hizi abaya.
Kwenye wateja ikoje? What response ya watu?
Wateja wako vizuri na hasa tukitumia kama hivi. Unajua good thing ni kwa wao wenyewe wanasupport vijana. Ushanifahamu, wanataka vijana kuwapa fursa. So mazali wanataka vijana kuwapa fursa na tukuka kwa pamoja, ndio maana wanasema bwana, mtu wa vijana hapa Zanzibar ni nani? Mkuu wa wilaya.
Okay.
Ushanifahamu, mtu ambaye anasupport vijana ni nani? Mkuu wa wilaya. Nataka naye awepo. Kuna zawadi zake hapa ambazo tunazitaka ndio tunazo. Kwa ukiacha hivyo pia kuna zawadi ambazo tumeziandaa kule ile za kushika hizo.
Kwa duka mmefungua lini? Na waliko zamani?
Ni muda tu.
Duka mmefungua lini?
Ina muda gani? Hii ina muda kidogo, kama ina kutoka hapa mkuachia tu tumalize nao. Kabisa basi mheshimiwa.
Kwa hiyo maandalizi ya Ramadhani yakoje?
Maandalizi ya Ramadhani na kujifunza.
Si mwezi wa tatu tunaenda kwenye Ramadhani huko. Tukijaliwa. Na huko ndo wananchi watahitaji maabaya ya kufa mtu yani. Kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya sikukuu. Asante sana, shukrani.
Kwamba inaeleza Abaya Point, lakini pia
Ile picha kabisa.
Arabian style.
Na hapa kuna Arabian style.
kuna style ambazo zinapatikana ikiwemo Arabian style, Turkish pamoja na ready made. Kwa hiyo zote hizi zinapatikana hapa, lakini pia kwa yule ambaye size yake itakuwa haipo, ni kwamba anashonewa hapa hapa na style yoyote ambayo anaitaka basi hapa inapatikana na anaweza kushonewa kwa gharama yoyote. Lakini nikisema kwa gharama yoyote simaanishi kwamba itakuwa ni bei ghali. Kama tulivyoongea mwanzo, bei ipo affordable, kwa maana kwa gharama yoyote, lakini bei ni nafuu, bei ni ya kuongeleka, bei ya kununulika.
Okay.
Yes.
Sawa. Jamani, na mimi nashukuru sana. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru Abaya Point kwa kunialika kuja katika duka lao. Nimejionea utofauti katika duka lao. Kwanza ni utofauti wa bei. Bei zao ni bei ambazo zinalingana na utamaduni wetu wa Zanzibar na hali zetu za Zanzibar. Kwa hivyo inaonekana wamekuja kufanya biashara na Wazanzibari. Hapa hapana bei za kukomoana, au sivyo? Bei zake ni bei ambazo ni kwa Kiswahili ni bei ambazo ni bei rafiki. Kwa Kiingereza wanasema affordable, lakini ni bei ambazo ni rafiki. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi ni quality ya vifaa wanavyoleta. Kama mnavyoona katika advertisement zao, wana Arabian style, yani maabaya ya Kiarabu, wana Turkish style, wana maabaya kutoka Uturuki, Lakini pia wana mengine ready made, we mwenyewe tu kama una design yako unakuja hapa unafanyiwa vipimo unatengenezewa. Kwa hivyo ni mapinduzi makubwa sana katika masuala ya biashara. Kwetu sisi kama serikali ni tutaendelea kuwaunga mkono wafanyabiashara wote, lakini kwa wale wafanyabiashara ambao watakuwa wana upekee kama huu, tutakuwa tunawapa kipaumbele, kwa sababu zaidi tunachokihitaji sisi ni bidhaa zilizokuwa zina uimara, lakini pia na unafuu wa bei kwa watu wetu. Lakini tusisahau pia kwamba biashara hizi kadri zinavyokuwa ndo zinasaidia ukuaji wa uchumi wa serikali, kwa sababu kuna masuala ya ulipaji kodi na mambo mengine. Hapa maabaya yanayopatikana, yanapatikana maabaya ya watu wote wenye umri wote, ya watu wazima yapo, ya watu wazima sana yapo, ya vijana yapo, ya watoto yapo. Kwa hivyo muhimu ni kwamba tunachukua nafasi hii kushajihisha pia wananchi, especially wale vijana ambao wanatamani kuwa na maabaya yenye muonekano mpya na design mpya, basi wanakaribishwa hapa Abaya Point Darajani Bazaar, waje wajichagulie. Hasa katika msimu huu tunaelekea Ramadhani na sikukuu, ni eneo sahihi kabisa la kuja kujichagulia abaya lako kwa ajili ya kuftari na kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niwashukuru wale wamiliki wa Abaya Point na niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono kwa kadri itakavyokuwa inaweza kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa na inapiga hatua na inaendelea kuwanufaisha Wazanzibari wote. Asante sana kwa kunisikiliza.
G Video Production.